Unaweza kukumbuka kwamba Mfalme Sauli alianza utawala wake akiwa na unyenyekevu kiasi na imani. Mungu alimpa ushindi mkubwa wa kijeshi. Shida ni kwamba Sauli anaanza kuwa na kiburi na kutokutii. Na kwa sababu hiyo leo tutashuhudia kuanguka kwa Mfalme Sauli. Sasa sura ya 13 inatuletea mwana wa Sauli, Yonathani. Na hebu nikueleze, Yonathani si kama baba yake hata kidogo. Kwa kweli tunasoma hapa katika mistari ya 3, Yonathani alishinda kikosi cha Wafilisti kilichokuwa Giba. Sasa katika kujibu, mstari wa 5 unatuambia Wafilisti walikusanya jeshi kubwa ili kupigana na Israeli. Magari ya vita 30,000, wapanda farasi 6,000 na wanajeshi. Hiyo ni njia ndefu ya kutuambia kwamba Waisraeli wako katika hali ya kupita kiasi kwa idadi. Pia wana silaha duni. Mistari ya 19 hadi 22 hapa inaelezea jinsi askari wengi wa Israeli wanavyohofia maisha yao na wanafanya nini? Wanaenda kujificha, wanaikimbia jeshi. Hivyo Sauli yuko hapa Gilgali akiwa na jeshi lake linalopungua. Anamgoja Sauli afike. Sauli ameambiwa kwa njia kusubiri siku 7, na kisha ni baada tu ya Sauli kutoa dhabihu na baraka ndipo Sauli aende vitani. Na hiyo yote iko katika 1 Samweli 10 mstari wa 8. Naam, siku 7 ni muda mrefu wa kusubiri. Sipendi kusubiri dakika 7. Siku 7. Unaona, Sauli anajaribiwa hapa na Bwana. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba mtihani haukufanyi, inakufichua. Inafichua wewe ni nani. Sawa. Sauli hatasubiri wakati wa Mungu. Hivyo anatoa dhabihu mwenyewe akikataa maagizo ya kimungu kupitia nabii Sauli. Na mara tu Sauli anapomaliza kutoa dhabihu hizi, unajua nani anajitokeza? Sauli. Na anamuuliza Sauli swali rahisi sana hapa katika mstari wa 11. Umefanya nini? Sauli anajibu katika mstari wa 12, nilijisema sasa Wafilisti watashuka dhidi yangu huko Gilgali, na sijaomba kibali cha Bwana, hivyo nilijilazimisha na kutoa dhabihu ya kuteketezwa. Nilijilazimisha. Lo, ndugu. Kwa maneno mengine, nilijua ilikuwa vibaya, lakini sikuweza kujizuia. Sawa, Sauli hakubali na sisi pia hatukubali. Na anampa onyo la kushangaza sana katika mstari wa 13. Umefanya ujinga. Anaongeza, Bwana angeweza kuimarisha ufalme wako juu ya Israeli milele, lakini sasa ufalme wako hautaendelea. Na kwa hivyo Sauli anaondoka. Sauli anajiandaa kwa vita dhidi ya Wafilisti hapa katika sura ya 14. Sasa kile tutachokiona ni tofauti kati ya Yonathani na baba yake Sauli. Kwanza, Sauli anaogopa kuingia vitani. Lakini Yonathani si hivyo. Anatoka kwa imani ya ujasiri. Anaweza kuwa na msaidizi wa silaha tu, tunaambiwa hapa. Anashambulia kikosi kizima cha Wafilisti ambacho ni askari wapatao 20 na anawashinda. Kwa matokeo yake, Mungu anawatia hofu jeshi lote la Wafilisti na wanaanza kukimbia. Hapa kuna kanuni ambayo nataka kuonyesha ambayo ni ya kweli hadi siku hii. Hakuna anayeweza kusema Mungu atafanya nini mtu anapochukua hatua kwa imani ya ujasiri. Sauli hataki kusonga mbele. Yonathani anajitokeza akimwamini Mungu, na hebu nikueleze, hata Mungu hataweza kuhamasisha gari lililopaki. Anatafuta watu watakaoiweka kwenye mwendo. Chukua hatua hiyo ya imani na uondoke. Sasa Wafilisti wakiwa wanakimbia, Sauli na askari wake wanawafuatilia, na akiwa na jeshi lake wanawafuatilia Wafilisti kwa nguvu zote. Sauli sasa anatoa amri ya kipumbavu hapa katika mstari wa 24. Aliweka kiapo kwa watu akisema, anaye laaniwa yule mtu anayekula chakula mpaka jioni, na nimejilipiza kisasi kwa maadui zangu. Hapa una Wafilisti wakikimbia. Waisraeli wanatarajia kutumia siku nzima kuwafuatilia. Na sasa Sauli anakataza mtu yeyote kula chochote mpaka jioni hiyo. Anafanya nini hapa?
Nitaambia, anajaribu kuonekana wa kiroho. Anatoa agizo la kufunga, mistari ya 24. Kisha hapa katika mistari ya 35 anajenga madhabahu. Yeye katika mistari ya 39 anafanya kiapo. Anajaribu hata kumshauri Bwana, mistari ya 41. Ni unafiki tu. Na je, Mungu amevutiwa? Sio kwenye maisha yako. Mungu hafurahishwi na bado hafurahishwi hadi leo na watu wanaofanya onyesho la kuonekana wa kiroho. Kwa kweli, mtu hapa anayemvutia Mungu ni Yonathani. Ingawa anavunja kiapo cha baba yake, anapokutana na mzinga wa nyuki, tunaambiwa hapa katika mistari ya 27, Yonathani hakuwa amesikia baba yake akiwapa watu kiapo hiki. Hivyo alitandika ncha ya fimbo yake aliyokuwa nayo mkononi mwake na kuichovya kwenye mzinga wa asali, kisha akaweka mkono wake kinywani mwake na macho yake yakawa na mwangaza. Ni hapo tu ndipo anapojulishwa kuhusu amri ya baba yake, amri ya kipumbavu. Sawa. Jioni hiyo Sauli anaamua kwamba mtu mmoja amevunja amri yake, na wakati Yonathani anapodhihirishwa kuwa huyo mtu, Sauli anamwambia hapa katika mistari ya 44, utakufa hakika. Na maanisha ni upumbavu kiasi gani! Unaweza kuwa na akili ngumu kiasi gani! Sasa kwa bahati nzuri, watu wengine hapa wanaingilia kati na kuokoa maisha ya Yonathani. Lakini katika mchakato huu, hebu niwaambie, Sauli anapoteza uaminifu mwingi mbele ya taifa. Na kuanzia hapa, Sauli anazidi kuingia kwenye hali ya woga, upumbavu, mashaka, hasira na wivu. Kifaa cha mwisho katika jeneza, kwa kusema hivyo, kinatokea hapa katika sura ya 15. Sasa wapi? Mungu anatoa amri kwa Sauli kutekeleza hukumu yake kwa kuharibu kabisa mfalme na taifa la Waamaleki hapa katika mistari ya 3. Sasa Waamaleki walikuwa watu wabaya sana. Walikuwa wamewashambulia Waisraeli bila huruma katika siku za nyuma. Kwa kweli Mungu alikuwa tayari amemwambia Musa miaka mingi kabla katika Kutoka sura ya 17 na mistari ya 14, nitafuta kabisa kumbukumbu ya Waamaleki kutoka chini ya mbingu. Sawa, siku hiyo hatimaye imefika. Sauli hapaswi kuchukua mali yoyote inayomilikiwa na Waamaleki. Anapaswa kuwa kila mwanachama wa kabila hili ovu kama kitendo cha hukumu ya kimungu. Hivyo Sauli anafanya nini hapa? Anawashinda Waamaleki, lakini kisha mistari ya 9 inatuambia, lakini Sauli na watu walimwacha Agagi mfalme na bora wa kondoo na ng'ombe na ndama waliojaa mafuta na wanakondoo na yote yaliyo mazuri na ambayo hayakuharibiwa kabisa. Wakati wanarudi nyumbani, Sauli anakutana na Sauli na Sauli anamwambia Sauli hapa katika mistari ya 13, nimefanya amri ya Bwana. Sawa, hiyo ni uongo mkubwa tu. Hiyo inamaanisha kusema jambo kwa midomo yako ambalo hujafanya katika maisha yako. Na jibu la Sauli kwa msingi ni oh, kweli. Anasema hapa, basi ni nini hiki kinachotiririka kwa kondoo masikioni mwangu na ng'ombe wanavyolalamika ninayosikia? Sasa elewa hili, Sauli anakubali tu kutii kidogo, lakini sasa anawatia lawama watu. Mistari ya 20, sawa. Nimemtii sauti ya Bwana. Nilileta Agagi mfalme akiwa hai, lakini watu walichukua nyara kondoo na ng'ombe kutoa dhabihu kwa Bwana. Kwa maneno mengine, kwa nini kumuua mfalme? Kwa nini usiwaruhusu watu wahifadhi wanyama hawa? Nina hakika watawatoa dhabihu kwa Bwana. Ninamaanisha, njoo Sauli apunguze. Nini shida kubwa? Sawa, Sauli anamwambia ni nini shida kubwa. Mistari wa 22, je, Bwana ana furaha kubwa katika sadaka za kuteketezwa na dhabihu kama anavyofurahia kutii sauti ya Bwana? Tazama, kutii ni bora kuliko dhabihu. Wasi ni kama dhambi ya uchawi na kujiona ni kama uovu na sanamu. Kwa maneno mengine, kutoa dhabihu kwa Mungu wakati unamkosea Mungu ni ibada ya uongo. Hivyo basi, kutotii ni kama uovu wa sanamu. Sasa kwa hiyo Sauli anatoa hukumu hapa katika mistari wa 23.
Kwa sababu umekataa neno la Bwana, naye pia amekukataa kuwa mfalme. Vema, sura hiyo inaishia kwa maneno ya kusikitisha hapa katika mstari wa 35, Sauli anapomwacha Sauli na kuhuzunika juu yake. Ingawa Sauli ataendelea kuwa mfalme kwa muda mfupi, kuangamizwa kwake, anguko lake sasa limethibitishwa. Wapenzi, inanigusa kwamba mambo yale yale yaliyosababisha kuanguka kwake yatapelekea kushindwa katika maisha yako na yangu. Huduma ya maneno badala ya huduma ya kweli. Utii wa sehemu badala ya utii kamili. Na katika safari hii kutokuwa tayari kutii neno la Bwana. Basi kwa hiyo tumemaliza muda wetu wa leo. Wapenzi, hadi tukutane tena katika kikao chetu kijacho, na iwe neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe pamoja nanyi nyote. Amina.